Basi baba anamwambia binti yake, katika makuzi yangu mwaloni, katika makuzi yangu pwani, nimeiona janja janja ya wavuvi mwanangu. Wavuvi katika janja janja yao kusudi wapate samaki, wapate kitoweo, wanakwenda baharini wakiwa na UMANGU. Aha, wanakwenda baharini wakiwa na UMANGU. UMANGU ni ile fimbo ambayo wanaitumia wavuvi kutafutia samaki na kuchomea samaki. Unaona, wanatembea na fimbo fulani hivi, wanachokoa chokoa, wanachokoa chokoa kwa ajili ya kujipatia samaki, wanatumia UMANGU. Unaona, kutafutia na kuchomea samaki kusudi wawavue. Sasa yule baba anamwambia, mwanangu, hata katika ulimwengu huu, ili uwe binti mwenye ULUWA. Najua ukisema ULUWA, ULUWA ni sifa njema. Ehe, ULUWA ni hadhi. Sasa baba mwambia mjukuu wake, ili uwe binti mwenye ULUWA, jihadhari mwanangu na huo nini, na huo UMANGU. UMANGU huo utakuvua, utakutoa katika bahari, ukuingize katika mateso zaidi. Wataenda wakikula kwa kugeuza geuza mapande mapande. Sasa anamwambia mwanake, katika ulimwengu huu wa kibinadamu, mwanangu, fedha za kurubuniwa ni UMANGU. Wafaa kupakupa vitu hivi, usipokee vitu hivi wakikupakupa, mara sijui foni, mara hizi wanasema iPhone 14, usipokee mwanangu. Wakikujia na zawadi zawadi, usipokee mwanangu. Fedha fedha hizo kaa nazo mbali, vijisafari vya kupelekwa hapa na pale kaa nazo mbali mwanangu, huo ni UMANGU. Kusudi ukutoe katika maji, watakuvua waende wakikufaidi upande upande mwanangu. Sasa anamwambia sasa, ili uwe binti mwenye ULUWA, mwenye sifa njema na hadhi, epuka UMANGU. Aha, UMANGU kama janja janja ya wavuvi. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabahu Fakir, na yuka huku nikiweseka kiwendo wazimu. Naam, naam.